Wahamiaji haramu kutoka nchi jirani za Rwanda, Kenya, Burundi na Uganda wanadaiwa kuingia na mifugo yao kwenye mapori ya akiba hapa nchini kinyume cha sheria.
Nchi hii ni ya Watanzania na mgeni yeyote anayekuja ni sharti aje kwa utaratibu unaoruhusiwa kimataifa. Hii habari ya watu kuvuka mipaka kwa kupitia mapori wakatokea katika vijiji wakatuletea tatizo la kihifadhi ni jambo ambalo nataka tulishughulikie na tutalishughulikia sisi kama serikali kwa umoja wetu.
Askari wa wanyamapori nchini waonywa kutochukua hatua ya kuwapiga risasi mifugo pindi wanapoingia katika hifadhi, bali wafuate sheria.
Hili ni agizo la moja kwa moja sio tu kwa maaskari wa wanyamapori walioko maeneo haya, lakini nchi nzima. Ni marufuku, na narudia, ni marufuku kwa askari wa wanyamapori Tanzania kuchukua bunduki yake na kumpiga ng'ombe risasi.
Wafugaji walioshiriki mkutano huo wanaeleza utayari wao katika kushirikiana na wahifadhi nchini kulinda rasilimali za nchi.
Tunapoomba malisho, ina maana tunaambiwa bwana, kufika hapa mwisho ikae nini? Ng'ombe huku iwe hifadhi, tushirikiane wote kulinda hifadhi.
Kwa nchi yetu ng'ombe ni dhahabu nyekundu. Ng'ombe wetu hawana shida ya soko. Ukipeleka ng'ombe pale mnadani Rusaunga, ng'ombe ni kuanzia milioni.
Ujio wa wahamiaji haramu katika mapori ya akiba nchini unadaiwa kufanyika baada ya wafugaji kutoka nchi jirani kukosa malisho ya mifugo yao. James Lerombo, Star TV, Kagera.